Sasa hivi imeweka usawa yani wa kijinsia. Kwa mfano hapa tukiangalia kwenye madaraka, yani wanawake walikuwa hawaruhusiwi kumiliki nini hizi nafasi za juu. Mfano mzuri tukiupata kwa yule mdada ambaye alikuwa mwenyekiti sijui wa Simba anaitwa Barbara. Kama pale mwanzo tulikuwa tunaona yani watu ambao walikuwa wanajihusisha katika michezo walikuwa wengi. Kwa mfano tunaona tu kina Haji Manara, sijui kina nani, yani wanawajilia wengi nini watoto wa kiume. Sasa hivi hata katika michezo wanaajiri nini watoto wa kike, hata katika marefali tulikuwa tunaona refali hawezi kuchezesha mechi yani ya Simba na Yanga wakamweka mdada pale katikati. Sasa hivi tunaona mechi ya Simba na Yanga zinachezeshwa na watoto wa kike, yani unakuta kabisa refa ni mwanamke anachezesha nini michezo hiyo.
Wanawake zamani walikuwa wanachukua vyungu na kwenda mitoni kuchota maji, lakini kwa sasa serikali imepata uchungu baada ya kuona wanawake wanateseka kuchukua maji mitoni, kupeleka nyumbani, kufua, kupika, mwanamke anakuwa amechoka. Lakini serikali baada ya kuona hivyo, wakaona sio vizuri katika siku ya mwanamke duniani kumwacha mwanamke awe anaenda mitoni kubeba maji na kuleta nyumbani na awe anafanya shughuli zake. Wakaamua ni bora wawe wanachukua haya maji wanayavuta, kama kuweka mabomba, kuchangia huko mahospitalini, kuweka mabomba kwa ajili ya shughuli za mwanamke nyumbani.
Serikali imeweka elimu ya msingi na maendeleo kwa wote. Zamani ilikuwa kwamba mwanamke akisoma atafilisi familia kwa sababu yeye akifika umri fulani anaenda kuolewa, lakini wa kiume anaruhusiwa kusoma kwa sababu ataleta mafanikio nyumbani. Lakini baada ya muda kupita, serikali ikaona kuna sababu ya kuweka shule ambazo zinawakusanya watoto wa kike pamoja na kuweza kupata elimu. Lakini zamani walikuwa wanasema mtoto wa kike hawezi akapata maendeleo, lakini sasa hivi hawa watoto wa kike ndio wanachukua nafasi kubwa ya kuleta maendeleo. Kwa hiyo hiyo elimu walioweka ya maendeleo kwa wote, sasa hivi serikali imeweza kujenga ujumla wa usawa wa elimu kati ya jinsia ya kike na ya kiume, ambayo imeweza kutengeneza kitu ambacho kinasema ni usawa wa kielimu kati ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike, kwamba na mimi nimetoka shule na wewe umetoka shule. Yaani mtoto wa kike sio akae nyumbani ampikie mtoto wa kiume. Kwa hiyo serikali imeweza kujenga usawa kwanza wa kijinsia, pia usawa wa kielimu, usawa wa maarifa, kwamba kila mtu awe na pati ambayo inamfanya naye awe anajivuna kwamba na mimi nina elimu, na mimi nina sehemu ambayo inaweza kanifanya na mimi nikaishi kwenye jamii ya wenzangu nikiwa na sehemu ya kujitegemea.
Kwa majina naitwa Neema Mbezi, niko kidato cha kwanza. Jinsi wanavyozidi kumtetea mwanamke ndivyo jinsi wanavyozidi kuongeza usawa katika jamii. Na usawa huo unafanya mwanamke pia aweze kujihusisha katika mambo ya kiuchumi. Na mwanamke akijiingiza katika mambo ya kiuchumi inazidi kuongeza nguvu kazi katika taifa. Wanajitia moyo wenyewe kuwa wanaweza na tunaweza na bado tutaendelea kuweza. Kwa hiyo na kwa kuwa wanaendelea kuweza zaidi, tutazidi kuongeza uchumi katika taifa letu. Na tutakapozidi kuongeza uchumi katika taifa letu, taifa letu litakuwa na wanawake tutakuwa tuna na wanawake pia tutakuwa tunaweza kuingia katika uongozi kama Samia mwenye ujasiri akaingia katika uongozi, na sasa hivi inaonekana wanawake ndio tumeongoza kuongoza taifa letu. Kwa hiyo
Tunaweza kupata motivation kwa sababu tunaona sisi hapa ni watoto wa kike, alafu tunamwangalia na kiongozi wetu mkubwa wa nchi ni mwanamke. Kwa hiyo pale sisi inatuhamasisha sisi kusoma kwa bidii, kwa sababu tunaona kabisa kama yule pale ni mwanamke, kama yani ni mwanamke kama tulivyo sisi, hatujatofautiana, ana uwezo na ana nguvu na madaraka, amepata cheo kikubwa na pia anaweza kuongoza nchi nzima. Kwa hiyo sisi hapa tunazidi kusoma kwa bidii na tukiwa tuna matumaini kwamba tunaweza tukafikia lengo na tunaweza tukafika, tunaweza kuaminika kuwa watu wakubwa ambao tunaweza tukaaminika na serikali na tunaweza kuaminika na watu wengine.